Isije ikaonekana kwamba sisi ni kikwazo kwa mikutano, kuto kufanyika kwa mikutano au mikusanyiko ya kisiasa ambayo imeruhusiwa kisheria. Na kiongozi wa nchi, huo ndio mwelekeo wake. Katika kulinda mikutano ya hadhara, lazima tujitahidi kuepuka kuwa chanzo cha vurugu kama nilivyotangulia kusema, lakini badala yake ni kwamba busara na hekima zitumike kutatua migogoro na migongano ambayo inaweza ikatokea wakati wa utekelezaji wa maelekezo hayo. Kuepuka matumizi ya nguvu bila sababu na kupita kiasi, lakini pia kuepuka lugha za kejeli na kuonyesha ushabiki wa kisiasa. Kila mmoja anaweza akawa na mrengo wake wa kisiasa, lakini mrengo huo unapaswa ubaki nao mwenyewe ndani ya nafsi yako wakati wa utekelezaji wa majukumu yako ya kusimamia mikutano hii na mikutano mingine. Basi unatakiwa ushabiki wako uweke pembeni, badala yake uangalie sheria inakuelekeza kufanya kitu gani, kwa sababu ukishaweka ushabiki maana yake utakuwa bias. Jukumu letu sisi kama chombo cha dola ni kulinda mikutano ya vyama vya siasa. Labda nirudie tena hiyo. Jukumu letu ni kulinda mikutano ya kisiasa ya vyama vya siasa. Hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio matakwa yake. Jukumu letu ni kulinda mikutano ya vyama vya siasa, kwamba watu wako huru kufanya siasa. Siasa kwa maana ya kwamba wataitisha mikusanyiko ya watu, watauza sera zao, watazungumza yale yanayohusu vyama vyao, watazungumza na mengine. Kwa hiyo jukumu la jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ni kuhakikisha mikutano hiyo inafanyika kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Lakini kubwa ni kulinda. Kulinda kwa maana ya kwamba sisi kama jeshi la polisi tusije tukaonekana kwamba ni sehemu ya kusababisha maelekezo hayo yasitekelezeke, au pale yanapotekelezwa sisi kuwa sehemu ya vurugu au chanzo cha vurugu ambacho kitasababisha hiyo azma au maelekezo aliyotoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yasitekelezeke.
Mimi wito wangu kwanza ni kwa wanasiasa wenyewe, kwa maana viongozi wa vyama vya siasa, kufuata sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza uwepo wao kama vyama vya siasa, lakini vile vile zinazoongoza uwepo wao kama viongozi. Pale ambapo kuna tatizo au changamoto yoyote ya kisiasa au ya kiulinzi, basi ni vizuri sasa vyama vya siasa kwa maana ya viongozi wakakaa pamoja na viongozi wa polisi husika kwenye maeneo yao. Na ukiangalia hii sheria inawataja sana wakuu wa polisi wa wilaya kwa maana OCDs. Kwa hiyo ni vizuri sasa viongozi wa vyama vya siasa wakawa karibu sana na wakuu wa polisi wa wilaya OCDs ili kutatua baadhi ya changamoto ambazo zinaweza zikaleta vikwazo katika shughuli nzima ya mikutano hii. Naamini kama hakutotokea na mikanganyiko au lawama au malalamiko kutoka upande wowote. Tufuate sheria, tufuate kanuni, taratibu. Polisi tutimize wajibu wetu na viongozi wa vyama vya siasa vitimize wajibu wao. Lakini vile vile tuseme tu pale ambapo itakapotokea ukiukwaji wa kanuni, sheria hizi katika swala zima la usimamizi, aidha kwa viongozi wa kisiasa, basi hatua za kisheria zitachukuliwa, au hata kwa maafisa wa polisi, kwa maana askari pale ambapo atakapofanya kazi bila kufuata sheria, kanuni na taratibu katika swala zima la usimamizi wa mikutano hiyo, basi vile vile hatua zitachukuliwa dhidi ya askari husika ambaye atakiuka taratibu katika swala zima la kusimamia mikutano.